Kakaangu Daktari Hussein Mohamed Omari, Mheshimiwa Mrajis wa vyama vya ushirika, mzee wetu Charles Jishuri, mwenyekiti wa TFC, viongozi walioko meza kuu wote, akiwepo mwakilishi wa katibu tawala ambaye yeye ni afisa anayesimamia masuala ya elimu katika mkoa wa Tabora, pamoja na viongozi wote, wanaushirika, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ushirika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa fursa hii ya kutambulisha lakini pia kusema neno. Mheshimiwa mgeni rasmi, utambulisho kwa kiasi kubwa umefanyika, lakini kwa ruhusa yako nipende tu tambue kwamba tunaye mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege ambaye ameungana na sisi katika shughuli hii, lakini tunaye mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa ndugu yetu Juma Kaponda, naomba utusalimie. Asante sana. Tunaye makamu mwenyekiti wa benki yetu ya kule Tandahimba ameshatambulishwa, lakini ninayo fursa pia kumtambulisha tena kwa ruhusa yako. Lakini tuna wanachama ambao pengine hawakutambulishwa wa vyama vya ushirika ambao wameshiriki katika shughuli hizi. Tunao wakuu wa taasisi, wanachama wa vyama vya ushirika, naomba tupunge mkono. Wanachama wa vyama vya ushirika, wanachama wa vyama vya ushirika, asante sana. Lakini nipende kumtambulisha mzee wetu Mzee Jishuri ambaye yeye ndo mwenye kazi hii, ametupa tu sisi kuisimamia. Karibu sana Mzee Charles Jishuri, asante sana. Tunao wenzetu mjomba si yuko wapi? Mpoto Band pia tunashiriki nao, asante sana. Naomba kama tunao wafanyakazi kutoka KCBL wasimame na TCBL. Wafanyakazi, asante. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tuna viongozi wa dini pia ningeomba pia waweze kusimama na kutusalimia kama wapo kutoka sehemu mbalimbali. Asante. Baada ya kusema hayo, makamu mwenyekiti wangu ametambulishwa, dada Isa Chiku. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa bodi yetu ya benki ya KCBL ina wajumbe watano ambayo ni Professor Abe ambaye ni sehemu ya board members wa KCBL, lakini tunaye dada yetu Chiku Isa, tunaye dada yetu Mwamini, lakini pia tunaye CPAT Dr. Nyahende.
Naam, habari za wakati mtazamaji wa Star TV. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Ipuli. Hapa ni mjini Tabora. Na kikubwa kinachofanyika hapa ni maadhimisho ya siku ya ushirika duniani, ambapo kikubwa zaidi kinachoangaliwa hapa ni ushirika ambao unajenga kesho ambayo ni bora zaidi. Nami ni Bernard James BJ kwa niaba ya timu nzima ambayo tupo nayo katika viwanja hivi vya Ipuli, ni kualika katika matangazo haya ya moja kwa moja
Usimamizi Benki Kuu pamoja na ofisi ya mrajisi ambayo
wa Benki ya Ushirika Tanzania. Huu ni mchakato ambao umeanza siku nyingi na mpaka hivi sasa una takribani miaka 10 na miaka 10, takriban miaka 10, lakini kinachofanyika kwa hivi sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba benki hii ya ushirika inawafikia wananchi na kuweza kusukuma mbele gurudumu la taifa. Katika matangazo haya moja kwa moja utapata kufahamu kwa ufupi historia ya kuanzishwa kwa benki ya ushirika ya taifa, ukusanyaji wa mtaji, nini ambacho kinafanyika katika eneo hilo, ushirikishwaji wa wanaushirika, sekta binafsi, makampuni pamoja na taasisi za umma katika kuhakikisha kwamba mchakato huu unafanikiwa zaidi. Lakini utafahamu pia kuhusiana na swala zima la muundo na utawala wa benki tarajiwa ya ushirika, ushiriki wa shirikisho la vyama vya ushirika nchini TFC katika mchakato mzima. Zipo benki mbili ambazo kimsingi zimefanya kazi kubwa katika kufanikisha mchakato huu, benki ya ushirika Tandahimba pamoja na benki ya ushirika ya Kilimanjaro, ambazo kwa namna ya pekee zimeungana na kuweza kuweka nguvu kubwa ili kuweza kufanikisha hili. Na tutafahamu hatua ambayo imeshafikiwa katika swala zima la usajili, kupata leseni ili kuweza kuanza kutoa huduma za kibenki nchini Tanzania. Yapo mengi ambayo utaweza kuyasikia ambayo basi yatasemwa hapa na mgeni rasmi ambaye ni ndugu Gerald Mweli ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Na nikufahamishe kwamba hapa wapo wadau mbalimbali ambao wapo katika kushuhudia hili ambalo linafanyika, ikiwa ni watendaji wa taasisi, mashirika mbalimbali ambao wapo katika viwanja hivi vya Ipuli hapa Tabora. Kuna bwana Ivan Tarimo ambaye ni mmoja kati ya wadau ambao wako hapa. Kuna bwana Mohamed Mwinguku, kuna bwana Godfrey Rwehumbiza, bwana Hassan Mnyone na wadau wengine ambao utawapata na kuweza kuwasikia katika matangazo haya ya moja kwa moja. Na sasa tusikie kile ambacho kwa hivi sasa kinaendelea.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, ilivyo ni kwamba tutahakikisha kama bodi tunalinda ile 51% ya umiliki wa benki hii, kwamba hata tutakapokuwa tumeenda katika soko la hisa, mwana ushirika chama cha ushirika kitalazimika kuuza hisa kwenye chama cha ushirika ili tuweze kuwa wamiliki wa benki hii. Lakini kwa misingi hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunaweza kununua hisa na tunaweza pia kuzilinda hisa zetu na tunashiriki katika maamuzi. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, jingine kubwa ni kukushukuru wewe pamoja na serikali. Tunatambua leo ulikuwa na ratiba ngumu sana, lakini umeweza kutenga muda kwa ajili ya kuja kusikiliza maada, lakini pia kutupa maelekezo, lakini na maoni yako juu ya uanzishwaji wa benki. Lakini na sisi katika kongamano hili kazi kubwa ni kueleza yale tuliyoyafanya, lakini pia kutoa elimu kwa wenzetu ambao tuko nao hapa ili waweze kuipeleka elimu hiyo huko wanakoenda. Na tutakuwa na mambo mbalimbali ambayo pengine baadaye utayasikia, lakini nipende tu kusema tunashukuru sana, lakini washukuru wanaoshirika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyekiti, na kwa ruhusa yako nimwombe pia mwenyekiti wa bodi ya ushirika Tandahimba atoe salamu zake kwa dakika kadhaa, kwa dakika moja au mbili tafadhali. Mudi, tuko live, tunaendana na muda wa TV, naomba tutongee kwa kifupi kwa kadri inavyowezekana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushirika, ushirika ni. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, karibu sana kwenye siku yetu ya tatu ya maonesho ya wiki ya ushirika duniani. Kama ambavyo mwenyekiti mwenza wa KCBL kaanza kuzungumza, binafsi kikubwa sana ni kuwakaribisha wanaushirika. Niwaombe sana wanaushirika wayafanyie kazi haya ambayo yatazungumzwa na mgeni rasmi katika hotuba yake ya leo, kwa sababu ni mara chache sana kukutana kama hivi na tukapata nafasi ya kuwasikiliza viongozi.
Na kwa kuwa leo ni siku ambayo imejikita zaidi katika benki yetu ya ushirika Tanzania, kwa maana ya Cooperative Bank of Tanzania, niwaombe sana wanaushirika wayafanyie kazi yale ambayo yatazungumzwa yenye shabaha na malengo juu ya uimarishaji wa mtaji wa benki yetu ya ushirika Tanzania. Na niwakumbushe wanaushirika kuwa moja kati ya misingi ya uanzishwaji wa vyama vya ushirika ni pamoja na ufanyaji wa biashara. Na hata ukienda katika mikakati 7 inayotekelezwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania ikisimamiwa na mwenyekiti wetu wa makamishna ambaye vile vile ni mkurugenzi wa benki ya CRDB Tanzania ndugu Abdulmajid Nsekela, pamoja na msaidizi wake Maidamu Irene ambaye vile vile ni mtendaji mkuu wa Corpora Tanzania chini ya mtendaji mkuu Dr. Benson Ndiege, ni vyama vya ushirika kujiendesha kibiashara. Na hakuna namna ambayo unaweza kufanya biashara kuwa na mtaji, na hauwezi kupata mtaji bila kuitumia taasisi ya fedha ambayo ni benki. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba tukiimarisha mtaji katika benki yetu, itakuwa moja kwa moja tumejiimarisha wanaushirika katika kutekeleza miradi yetu mbalimbali, ambayo kwa namna nyingine tunasema tutakuwa tumeimarisha biashara zinazoendeshwa na kusimamiwa na vyama vya ushirika. Kwa naibu katibu mkuu, mimi kama mwenyekiti wa TCBL kwa maana Tandahimba Cooperative Bank, pamoja na bodi na wadau, tunakuhakikishia kwamba yale ambayo tutazungumza tutayapokea na kwenda kuyafanyia kazi ili kwenda kuimarisha benki ya ushirika ya Tanzania. Na imani yangu ni kwamba baada ya miaka 15 ijayo tutakuwa ni benki ya kwanza kimtaji pamoja na nguvu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushirika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana. Makofi mengi na vigelegele kwake. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi pamoja na KCBL kwamba ndio wanasimamia show hii ya leo, lakini tunao mabenki mengine kama vile CRDB pale mlipo. CRDB, punga mkono kwa mgeni wetu rasmi. Tunao NMB, punga mkono pale mlipo NMB. Pia tunao Akiba Commercial Bank wako hapa. Akiba Commercial Bank, asante. Tunao pia TADB. TADB pale mlipo, punga mkono kwa mgeni wetu rasmi. Lakini tunao TCB. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini tunao wadau pia ambao tunashiriki nao hapa. Tunao TIRA, tunaomba utambue uwepo wao. Lakini wapo TARI, Torita pale mlipo. Lakini tunao PAS, wote wako hapa kwa ajili ya huduma mbalimbali kwa wanaushirika, wakulima, wafugaji, wavuvi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunazo taasisi zinazosimamia ushirika kwa maana ya SCCULT, COASCO, TCDC, MOKU na watoa huduma kwenye vyama vya ushirika tunao hapa. Sasa naomba kwa heshima kabisa na taadhima nimkaribishe msemaji kutoka Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania TFC aliyeandaliwa kwa ajili ya salamu. Karibu CPB. Tunaomba radhi, tuna shida ya umeme leo.
Ushirika, ushirika, ushirika ni ndugu mgeni rasmi, nasimama mbele yako kwa niaba ya mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania kutoa neno la shirikisho. Kama ambavyo imezungumzwa awali na watangulizi, siku ya leo kwetu kama shirikisho ni siku kubwa sana. Siku kubwa sana kwa sababu tunazungumzia benki ambayo tumekuwa nayo na shauku miaka mingi sana. Wanaushirika wamekuwa na shauku ya benki ya ushirika miaka mingi sana. Kama ambavyo historia inasema, ushirika ni biashara, na ushirika umekuwa ukifanya biashara kupitia benki. Benki zote tunazozifahamu zina akaunti za wanaushirika. Wanaushirika wanataka kuwa na benki yao. Shauku hiyo inaenda kutimilizika hivi karibuni. Shirikisho lilifanya jitihada nyingi sana ya kuanza kuanzisha benki ya ushirika kabla ya miaka ya 2020 kurudi nyuma, na baada ya mwaka 2019 kupitia mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambaye ni msimamizi wa ushirika Tanzania, aliamua tuunganishe nguvu kupitia fimbo yake ya usimamizi ambayo tunamshukuru sana, tukaunganisha nguvu pamoja na maelekezo yake kuanza mbio ambazo tunaelekea kufika sakafuni. Mbio hizi tunazielekeza kupitia KCBL ili tuweze tukapata Tanzania Cooperative Bank ambayo hivi karibuni tutaipata. Sisi kama shirikisho, imani hiyo tunayo sana kupitia wanachama wa shirikisho ambao leo wako hapa, ndoto itaenda kutimilizika. Tunashukuru sana uongozi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania kupitia kwa Dr. Benson Njege na viongozi wengine wote kuwa na fimbo ya usimamizi iliyokaa sawawa ambayo tunaenda kuitumia pia kusimamisha hii benki. Baada ya kushukuru uongozi huo, tunawashukuru viongozi waliokasimiwa madaraka ambao ni viongozi wa bodi ya KCBL. Amezungumza vizuri sana mwenyekiti wa bodi ya KCBL ndugu yangu Profesa Gervas Mashimo kwamba hatua iliyofikia imefika mahali pazuri sana. Lakini kama shirikisho, kama ilivyo siku zote, tunapenda kurudia tena kupitia kwako mgeni rasmi kuwaasa kwamba huku tulikotoka ilikuwa ni benki ambazo ni benki ya mkoa kupitia Kilimanjaro, benki ya mkoa kupitia Tandahimba. Hizi ni regional banks. Tunakokwenda ni benki kuwa ya Tanzania nzima ambayo sasa usimamizi wake utaenda kuwa wa hali ya juu sana. Kila siku tunawaasa waangalie sasa kwamba wajipange vizuri kuwa na bodi iliyo imara, management iliyokuwa imara, kwa sababu tunaenda kufungua milango mikubwa zaidi katika uendeshaji wa benki, katika uwekezaji, lakini pia mtaji utakuwa mkubwa kuliko ulivyokuwa hapo awali. Lakini kitaalamu ya benki, viashiria hatarishi vitaenda kuongezeka. Lazima kujiweka vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa imara katika kuangalia nini vyaweza kuwa viashiria hatarishi na vikaleteleza taabu katika kusimika hii benki. Kupitia forum ya muunganiko wa benki Tanzania TBA, ambayo ina shauku sana kuona hii benki inakuwepo kule, kwa sababu kule ndiko umoja wa mabenki. Tuna historia ya kuona benki nyingi sana zikianza na kuanguka. TFC hatuko tayari kuona hili likitokea. Tunaomba bodi msimike viashiria hatarishi, muangalie vizuri. Tukianza taasisi hii kwa uimara wake, tuusimike mahali ambapo msingi utakuwa imara. Mwamba, tujenge benki katika mwamba. Mmetamka kwamba tunaenda kuanza na makao makuu ya benki Dodoma. Dodoma sio ardhi ya kutitia. Dodoma ni ardhi ambayo ina msingi mzuri sana wa kuweka msingi wa jengo. Msingi wa jengo ukawe ni sawa na msingi wa benki inavyoenda kuanza ilivyokuwa imeandaliwa vizuri sana.
Asante. Asante TFC.
Tuna imani na uongozi huo. Lakini itoshe kumalizia, wanahisa ambao ni wanachama, sisi wanaushirika, tujivunie benki yetu. Ushirika, tujivunie benki yetu kwa sababu tutaenda kuwa na benki ambayo mikopo, uwekezaji tutaenda kuweka huko.
Tuwekeze kwa kuona na kufungua macho na kufungua masikio kuona benki nzuri ipi ya kuwekeza, ambayo ni Benki ya Ushirika Tanzania tuliyokwishaanza nayo.
Asante sana.
Na matumaini na hayo, na washukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Tuweke benki ya ushirika. Asante, asante sana. Makofi mengi, makofi mengi kwa CPB. Mheshimiwa, salamu kutoka CRDB, dakika moja tafadhali. CRDB. NMB ajiandae, dakika moja moja. Nitaomba wakati tunaongea, kwa sababu tuko live, tuangalie kamera.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Dr. Hussein Mohamed Omar. CRDB tumejipanga vizuri na tuko tayari kuhakikisha Benki ya Taifa ya Ushirika inasimama kwa miguu miwili. Ninasema hili kwa sababu CRDB imeshika mkono taasisi hizi muhimu za ushirika kwa kuziwekeza kuongeza mtaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumetoa mtaji wa jumla ya shilingi bilioni 10.2 ili kuinua taasisi hizi muhimu ambazo leo zinapelekea uanzishwaji wa Benki ya Ushirika Tanzania. Tumetoa shilingi bilioni 7 kwenye benki ya KCBL na tumetoa shilingi bilioni 3.2 kwenye benki ya Takoba. Na mitaji hii hatukuitoa kwa maana ya mitaji peke yake. Benki ya CRDB imetoa pia rasilimali watu ili kuweka management iliyo makini, na matokeo tumeyaona. Taasisi hizi za ushirika zilikuwa zinajiendesha kwa hasara, na sasa Mheshimiwa rasmi, mgeni rasmi, ni kwamba kuanzia mwaka juzi na mwaka jana na mwaka huu walipofunga mahesabu, taasisi hizi sasa zinajiendesha kwa faida. Sasa mtaji ambao benki ya CRDB imewekeza utabadilika kuwa hisa ndani ya Benki ya Ushirika ya Tanzania. Kama vile haitoshi, CRDB wafanyakazi wake wote pia ni wanaushirika. Tunayo SACCOS inayojulikana kama CRDB Workers SACCOS. CRDB Workers SACCOS pia imewekeza mtaji wa hisa kwenye Benki ya Ushirika Tanzania unaolingana na 5% ya mtaji wa SACCOS yetu. Lakini tumeenda mbali zaidi, wafanyakazi binafsi pia tumenunua hisa kwa ajili ya uimarishaji wa Benki ya Ushirika ya Tanzania. Na mimi pekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimenunua hisa za shilingi 500,000. Kwa hiyo mwajiri wangu amewekeza, SACCOS yangu imewekeza, mimi binafsi nimewekeza. Swali langu kwa wanaushirika, tunasubiri nini? Hiyo 3% ningeomba sana tumalize hiyo 3% kabla ya maonyesho haya hayajamalizika. Tuko tayari kusaidiana na Benki mpya ya Taifa ya Ushirika, tutakuwa wanahisa na tuko tayari pia kutoa rasilimali watu ili tuweze kusimamia rasilimali hii muhimu kwenye kujenga kesho yetu iliyo bora. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Makofi mengi sana kwake. Salamu hizo kutoka CRDB. TADB wajiandae. TADB wajiandae. Wakati huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tutambue pia uwepo wa maafisa ushirika, warajisi wasaidizi na maafisa ushirika pale tulipo. Punga mkono kwa mgeni wetu rasmi. Asante, asante. Pamoja na wao, lakini tunaye naibu mrajisi wa vyama vya ushirika anayesimamia masuala ya uhamasishaji, Madam Konso, pale ulipo punga mkono madam. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha mrajisi wa vyama vya ushirika ili atoe salamu za Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania. Karibu sana Daktari Benson Ndiege.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushirika, SACCOS, SACCOS, SACCOS. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, ndugu yangu Hussein Mohamed, kwanza nikukaribishe kabisa kwenye maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani ambayo tutakuwa hapa kwa wiki nzima, lakini zaidi kabisa kwa ajili ya kukubali kwako kuwepo nasi kwenye siku hii maalum ambayo tunaongelea benki ya ushirika. Kama ambavyo wenzangu wameshatangulia kusema, tunajua ratiba yako, lakini tunaamini kwamba wizara pamoja na serikali kwa ujumla inatambua umuhimu wa jambo hili, ndio maana imekuruhusu wewe kuwepo hapa siku ya leo wakati huu. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa na machache ili tuweze kwenda na muda kama ambavyo imeshasema. Lakini awali ya yote nichukue nafasi kuwashukuru wanaushirika kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, wanaushirika wa mazao, wanaushirika wa fedha, wanaushirika wa madini, wanaushirika wa uvuvi, ufugaji na maeneo mengine yote. Kwa kweli mnafanya kazi nzuri, ndio maana hata haya maadhimisho kwa kweli mimi nimefurahi, yamependeza. Hongereni sana. Lakini nishukuru pia mkoa wa Tabora, mwakilishi wa rasi, tunashukuru sana kwa sababu huu ni mwaka wetu wa 4 hapa na mmeendelea kutukaribisha kwa upendo kabisa na tunaona mambo yanakwenda vizuri, tunashukuru sana. Zaidi ya yote niwashukuru wananchi pia ambao wamejihudhurisha mahali hapa kuanzia siku ya kwanza, lakini ambao tunaendelea kuwepo hapa, tunategemea tutakuwepo mpaka siku ya mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa tunaongelea ishu ya benki ya ushirika, nichukue nafasi hii kupongeza bodi zote mbili. Sasa hivi tuna benki mbili za ushirika. Tuna Kilimanjaro lakini pia tuna Tandahimba. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, ndio maana hata leo tuko mahali hapa. Na kama ambavyo amesema Maregesi kutoka CRDB, benki hizi zimetoka kwenye kupata hasara na changamoto kubwa zikaanza kupata faida, lakini sasa zimeanza kujenga imani kwa watu wengi zaidi. Nasema hivi kwa sababu siku za nyuma wakati tunaanza uhamasishaji haikuwa rahisi, kwa sababu maswali yalikuwa ni mengi kuliko majibu. Lakini sasa hivi majibu ni mengi kuliko maswali ambayo tunayapata. Nichukue nafasi kuwashukuru sana na kuwapongeza warajisi wasaidizi pamoja na maafisa ushirika, kwa sababu nao kwa nafasi kubwa kabisa wameendelea kuhamasisha na kuelimisha wanachama na wananchi kuhusu benki yetu ya ushirika. Hongereni sana. Nawashukuru sana TFC kwa kuendelea kuunga mkono juhudi hizi. Kama ambavyo amesema Kolimba, ni kwamba mwaka 2012 ndipo idea hii ya kuwa na benki ya ushirika ilipoanza, ikiwa imeanza kwenye ofisi ya TFC, shirikisho la vyama vya ushirika. Wameendelea kushikilia, haikudondoka mpaka tulipokuja na modo mpya, nao wakaunga sasa, kama ambavyo amesema kwamba sasa tunaenda vizuri. Nichukue nafasi hii kuongea na wanaushirika sasa. Mwenyekiti Profesa Machimu amesema kwamba wakati tunaenda sasa kwenye uzinduzi wa benki ya ushirika ambayo taratibu zingine zote zimeshakamilika, kasoro tunakamilisha zile hatua za kitaalamu. Baadaye tutatangazia lini ambako siku gani ambayo tutazindua benki. Tunaenda kuzindua benki tukiwa na pungufu ya 3% kulingana na makubaliano yetu, kwa maana kwamba tuna 48% badala ya 51%. Kufanya hivi, mnaendelea kumpa mrajisi kazi ngumu sana ya kuendelea kushikilia nafasi hiyo na hiyo benki kwa muda mrefu, sababu siwezi nikaacha mkiwa na 48%. Lazima muwe na 51% ili benki hii iwe ya kwetu kwa kumiliki, sio kwa jina. Sasa miezi miwili mitatu iliyopita tulikutana Dodoma na wanaushirika mbalimbali na tukaweka ahadi zetu kwamba tunakamilisha ile 3%. Bahati mbaya sana, kwa mara ya kwanza mmeelekea kuniangusha, kwa sababu wale wote ambao tuliahidi ni kwamba hatukutekeleza na hatuwezi kurudi nyuma. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, ulipopita kule umesikia tuna mabili na mabii kwenye vyama vyetu vya akiba na mikopo na vyama zao, kwamba bilioni 1.8 ndiyo ambayo tunatakiwa kuiongelea hivi mbele ya, sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Kolimba hapa, tunapomaliza maadhimisho haya tuwe tumefunga nafasi yetu ya 3% ile, na naamini kwamba inawezekana kwa sababu ni sisi wenyewe tunakusanya hizo hela. Kwa hiyo ndugu zangu, Ngome, Bandari, TANECU, KDCU na wengine wote ambao sijawataja, tutafanya kikao na tutakubaliana kwamba ni lini tunakamilisha zoezi hili, kwa sababu tunapomaliza kufanya zile hatua za kitaalamu manake tunatangaza uzinduzi na hatutaki kwenda huko kabla hatujakamilisha hatua zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba ni waahidi wanaushirika, ofisi ya Mrajis kama ambavyo imekuwa ikitoa nyaraka mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki na kuendelea kusimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba tunakuwa na benki kwa umiliki, hatutaachia hatua hii mpaka tutakapokuwa tumewakabidhi benki ikiwa tayari ina umiliki na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo endeleeni kuwa na imani, endeleeni kununua hisa, kwa sababu serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo ni msimamizi wa vyama vya ushirika wanaelewa kila kitu kuhusu mchakato huu, na tutahakikisha kwamba zoezi hili limekamilika kwa usalama kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo niwape comfort, niwape imani kwamba hebu endeleeni kununua hisa kama alivyosema wengine waliotangulia, nunua hisa kama mwanaushirika mmoja, nunua hisa kama chama cha ushirika, nunueni hisa kwa pamoja, kwa sababu fursa hii ni kubwa na mtakuja kuiona baada ya miaka 5 tunachokimaanisha leo. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nichukue nafasi hii kushukuru viongozi wetu wote wakuu wa serikali, kuanzia kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nishukuru sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na waziri wetu wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Wote hawa wamekuwa mstari wa mbele kwenye jambo hili, na kwa maana hiyo hata nguvu hii tulionayo ambayo wanaushirika walionayo ni kwa sababu viongozi wetu wameonyesha nia ya dhati kabisa ya kutaka kuwaona wanaushirika wakiwa na chombo ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji yao kama wakopaji, lakini pia kama wawekezaji. Lakini kwa sababu hiyo nishukuru pia viongozi wangu wa wizara, katibu mkuu pamoja na wewe, kwa sababu katika hatua hizi zote tumekuwa tukishirikishana, tukishauriana na nyie mkituongoza namna ya kwenda mbele. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi na imani kwamba baada ya maadhimisho haya, zoezi linalofuata ni uzinduzi, au hadhara nyingine inayofuata ni uzinduzi wa benki ya ushirika, na ninaamini kwamba tutahudhuria kwa wingi wetu, lakini pia yale ambayo yanatuhusu tutakamilisha kwa wakati. Asante sana kwa nafasi hii, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi.
Asante sana, makofi mengi na vigelegele kwa mrajisi wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege. Asante sana. Mjomba, wakati wanaandaa documentary nilikuwa naomba tupate burudani kwa ufupi sana, kwa ufupi sana sana. Karibu. Hemedi.
Na mtazamaji, tunasonga mbele na matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja vya Ipuli mjini Tabora, na kikubwa ambacho kimetuweka hapa ni uanzishaji wa Benki ya Ushirika Tanzania, na kinachofanyika hapa ni maonesho Ya siku ya ama juma la ushirika duniani ambayo anafanyika katika viwanja hivi vya Ipuli hapa Tabora. Na hapo awali tumepata kusikia salamu kutoka kwa taasisi mbalimbali za kifedha kutoka benki ya CRDB, TCB na NMB, lakini pia salamu za shirikisho la vyama vya ushirika, salamu za mwenyekiti wa bodi ya benki ya ushirika ya Kilimanjaro ambaye ni Profesa Gervas Machimu, mwenyekiti wa bodi ya KCBL, na pia tumesikia salamu za mrajisi taifa Dr. Benson Ndiege ambaye ni mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Tanzania. Na kinachoendelea hapa tumesikia kwa ufupi kuhusiana na historia ya kuanzishwa kwa benki ya ushirika ambayo ina takriban miaka 10 sasa, ukusanyaji wa mtaji, ushirikishwaji wa wanaushirika pamoja na sekta binafsi na makampuni na taasisi za umma, muundo na utawala wa benki, tarajiwa ushirika, ushirika wa shirikisho la vyama vya ushirika nchini TFC ambao wenyewe pia umesikia salamu zao katika tukio hili, na pia ni kwa namna gani benki ya ushirika ya Tandahimba, benki ya ushirika ya Kilimanjaro na zenyewe
Benki ya ushirika ndiyo benki yetu, wana ushirika.
imeshafikiwa masuala ya usajili, kupata leseni na kuanza kutoa huduma. Na kwa mujibu wa taarifa katika tukio hili ni kwamba walau mwezi wa 8 wa 9 hapo benki hii ya ushirika ya taifa iweze kuanza kufanya kazi yake. Bado upo nami katika matangazo haya moja kwa moja, Bernard James BJ, na nipo na timu yangu nzima tukishirikiana vizuri kabisa na Sande Kabaye pamoja na Bla Moses huweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Tupate burudani kidogo, na tutakaporejea basi tutajua ni kipi ambacho kinakwenda kufanyika.
Wanaushirika, unyonge unatokea wapi? Tunataka tupige kofi moja moja. Pa, pa. Hatuwezi kumpokea mgeni kinyonge. Tumebakisha miezi miwili, zimebakia siku chache
Benki ya ushirika ndiyo benki yetu, wana ushirika.
ya kwetu hii.
Benki ya ushirika ndiyo benki yetu, wana ushirika.
CBT.
CBT tumekupokea.
Kuna uwekezaji usiokuwa na tija. Uwekezaji mlioufanya wanaushirika unakwenda kutupa matokeo soon as possible. Nitoe pongezi kwa KCBL, nitoe pongezi kwa Tandahimba
Tunaimba.
kwa maamuzi yao ya busara, lakini nitoe pongezi kwa wanaushirika wenyewe kama chama moja,
Aye.
pongezi kwa makampuni yaliyokubali kununua hisa za wanaushirika. Wanaushirika kama tulivyosikia, kwamba benki hii inakwenda kuwa ya kwetu. Leo tunazungumza tukiwa na 48%.
Lakini thamani na nafasi tuliyopewa ni 51%. Neno ningejua huwa linakuja mwisho wa safari. Leo tunazungumzia jero tu kuweza kumiliki benki yako. Leo tunazungumzia shilingi 500 kuweza kumiliki benki yako. Itakapofika baada ya wiki ya kwanza ya mwezi wa 9, lugha hii haitazungumzwa tena. Wenye fedha watakuja kuchukua nafasi ambayo umeichezea. Twendeni tukakamilishe 51%. Twendeni tukanunue hisa. Twendeni tukamiliki benki yetu kwa asilimia tulizokubaliana. Wanaushirika, subira na miaka yote na matamanio yote na matarajio yote hayawezi kwenda bure kwa sababu ya nafasi ndogo ambayo tumebakisha 3% tu. Nawakumbusha, hebu tukaimbe kale karosi ketu kale. Kanaimbwaje kale kakorasi ketu?
CBT tumekupokea, CBT kwa uchumi jumuishi.
Tumekupokea.
CBT tumekupokea, CBT uchumi jumuishi.
Wakati tunamuaga KCBL na Tandahimba, tuwashukuru viongozi, tukushukuru mwenyekiti wa bodi na makamu wake, tukushukuru mwenyekiti, lakini tunasema historia, mheshimiwa mgeni rasmi, unayokwenda kutuandikia leo tutaikumbuka na jina lako litakwenda kuandikwa katika vitabu vya kumbukumbu vya benki yetu ya ushirika, Benki ya Kitaifa.
Dr. Hussein. CBT tumekupokea, CBT kwa uchumi jumuishi.
Piga makofi moja moja. Bendera bendera. CBT.
CBT tumekupokea, CBT kwa uchumi jumuishi. CBT tumekupokea, CBT uchumi jumuishi. Ale Dr. Hussein,
Amsha.
Ale.
Haya ni matayarisho ya mwezi wa 9.
Dr. Hussein,
Huu ni utayari wa kuipokea benki yetu ya CBT. Ushirika. Benki ya Kitaifa ya Ushirika.
TBT.
CBT.
CBT, iye iye, CBT,
Karibu.
alo alo, CBT,
Karibu.
iye iye, CBT,
Hili ni tambiko la kuikaribisha CBT.
benki yetu, CBT, iye iye,
Tumekupokea.
tumekupokea, CBT, karibu karibu,
CBT.
tumekupokea, CBT, karibu karibu, CBT, tumekupokea, CBT, karibu karibu, CBT,
Karibu CBT.
CBT, karibu karibu, CBT, tumekupokea,
CBT. Angusha mnara, angusha mnara.
karibu karibu, CBT, tumekupokea, CBT, karibu karibu, CBT, tumekupokea, CBT, karibu karibu, CBT, tumekupokea.
Na huu ndio mnara wa CBT ambao tunakwenda kuusimika wiki ya kwanza ya mwezi wa 9 pale mkoani Dodoma.
TBT. Wewe takupa
Karibu CBT. CBT. Tumekupokea, karibu CBT.
Asante sana, asante sana. Makofi mengi na vigelegele kwao. Asanteni, asanteni sana Mjomba Band kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Hiyo ni hatari lakini salama.
Naam, mtazamaji wa Star TV unaendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja Kutoka viwanja vya Ipuli hapa Tabora, na kikubwa ambacho kimetuweka hapa ni maadhimisho ya siku ya ushirika duniani.
Hatari lakini salama. Hiyo ilikuwa ni tambiko kutoka
Na katika viwanja hivi kwa siku ya leo, kikubwa zaidi ni kuangalia uanzishaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika nchini Tanzania. Na kama nilivyokuambia, nipo na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba haya yote ambayo kwa siku ya leo yanafanyika yanakufikia vizuri sana. Kwa sasa nipo na ndugu Yahaya Kiabu ambaye ni meneja mkuu Benki ya Ushirika Tandahimba. Karibu sana katika matangazo haya moja kwa moja.
Asante sana Bwana Gilbert, nashukuru sana kwa nafasi hii. Leo ni siku yetu ya benki ya ushirika kwa maana ya siku ya benki ya ushirika katika wiki ya benki, katika maadhimisho ya ushirika duniani. Siku ya leo ni siku ya tatu ambayo kimsingi tunajadili juu ya uanzishwaji wa benki yetu ya ushirika Tanzania.
Kwanza nikupongeze na niwapongeze sana kwa kazi nzuri ambayo mpaka hivi sasa mmeifanya nyie kama Benki ya Ushirika Tandahimba ambayo mmeifanya pamoja na Benki ya Ushirika ya Kilimanjaro. Sasa tuweze kufahamu kwa kina kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika kwa siku ya leo. Karibu, ulikuwa umeanza kutoa ufafanuzi, karibu sana.
Asante sana ndugu mwandishi. Ni kwamba siku ya leo tunajaribu kuwapa wanaushirika kwa maana ya kwamba waweze kufahamu tumefikia hatua gani mpaka sasa katika swala zima la uanzishaji wa benki yetu ya ushirika. Na kimsingi pia tunawakumbusha au tunawapa elimu ya namna gani ambavyo wanavyoweza kunufaika na benki hii tarajiwa ya benki ya ushirika. Lakini pili, wanaushirika wanatakiwa wafahamu kwamba siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwetu, kwa maana ya kwamba kujua ni kwa namna gani benki zetu hizi mbili ambazo ndo zimekuwa chachu ya benki hii kubwa ya ushirika Tanzania. Hapa nazungumza kwa maana ya benki ya ushirika Tandahimba, lakini pia na benki ya ushirika Kilimanjaro, ambazo kimsingi mpaka sasa tumeendelea na uhamasishaji mkubwa kwa maana ya kuwaomba, kuwahimiza wanaushirika kuwekeza katika benki hii, na kimsingi mpaka sasa tumekwisha kufikia mtaji wa takribani bilioni 18 ambao kimsingi unaturuhusu kuwa na benki ya ushirika, kuanzisha benki ya ushirika kwa matakwa ya Benki Kuu. Lakini pili ni kwamba benki hii inatarajia kuwa na tatu ni kwamba benki hii inatarajia kuwa na matawi matatu kwa kuanzia. Tutaanza pale Tandahimba, lakini pia tutakuwa Kilimanjaro, lakini pia sasa hivi tunamalizia jengo letu pale makao makuu Dodoma, na ambapo pia tutakuwa na tawi la tatu pale kwa ajili ya kuwahudumia wanaushirika nchi nzima. Lakini pia haitoishia hapo tu, tutaendelea pia kusambaza huduma hizi kwa maana ya huduma za matawi, mawakala nchi nzima, kuhakikisha kwamba wanaushirika wananufaika na uwekezaji ambao wameuweka katika benki yetu ya ushirika.
Sawa, na nilitaka kujua baadhi ya mambo kuhusiana na aina hii ya uwekezaji ambayo kimsingi ni kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Nitaka kujua ni kwa namna gani wanaushirika pamoja na taasisi na makampuni na wadau wameshirikishwa katika mchakato wa uanzishaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika.
Nikushukuru sana ndugu mwandishi. Ni kweli tumekuwa na uhamasishaji kwa maana ya kuwashirikisha wadau mbalimbali, lakini tu kwa historia fupi nikupe tu ni kwamba zoezi hili la kuwa na benki ya taifa ya ushirika lilianza toka 2013 kule ambako shirikisho letu kwa maana ya TFC walikuwa na kazi ya kuhamasisha kwa maana ya kutafuta mtaji kuanzisha benki hii. Lakini miaka mitatu iliyopita zoezi hili likasimishiwa kupitia baraka za bodi pamoja na wanachama wa TFC, kwa pamoja waliridhia kwamba mchakato huu usimamiwe na benki ya ushirika Kilimanjaro, na kimsingi amekuwa ni promoter kwa muda wote, na kwa miaka mitatu tumeweza kupata mtaji wa bilioni 18. Ukiunganisha nguvu ambayo tumefanya kule Tandahimba pamoja na Kilimanjaro, hivyo imetupa nafasi kubwa kwamba ya kuwa na benki. Kwa hiyo ushirikishwaji kwa wanaushirika, ushirikishaji kwa watu binafsi pia umekuwa ni mkubwa. Lakini pia ndugu mwandishi, ni kwamba ushirika huu kwa maana ya ushirikishwaji wa wadau, wanaushirika watamiliki benki kwa 51%. Lakini pia watu binafsi sasa watakwenda kumiliki benki hii kwa 49%. Kwa hiyo utajaribu kuona kwamba wanaushirika wana nafasi kubwa sana katika benki hii. Lengo ni kwamba benki hii isiishie kwenye jina tu, benki hii iwe pia ni ina umiliki wa hiyo 51%. Na kingine ni kwamba tumekwenda mbali zaidi kwenye huo umiliki, ni kwamba hao wanaushirika Hizi hisa zao zitakuwa salama muda wote, kwa maana ya kwamba kutakuwa hakuna uwezekano wa hisa ya mwanaushirika kupotea, kwa maana hizi hisa zitakuwa zimewekewa kama kingo hivi, kwamba hautoweza kuziuza hisa za mwanaushirika kwa mtu mwingine. Kama mtu atataka kuuza hisa zake ambazo ni za ushirika, atamuuzia mwanaushirika mwenzie. Kwa hiyo ushirikishwaji ni mkubwa kwa maana ya vyama vyote, vyama vya akiba na mikopo, kwa maana pia vyama vya mazao, wote wamekuwa wakishirikishwa. Na kimsingi pia tumshukuru sana mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa maana Dr. Benson Ndiege, amefanya kazi kubwa sana pamoja na shirikisho, mwenyekiti wetu Mzee Jishuli, kuhakikisha kwamba wanaushirika wanafikiwa na wanaushirika wanaelewa nini ambacho tunakitaka. Lakini pia niseme tu kutokana na namna ambavyo tumeweza kuwashirikisha wadau au tumewashirikisha wanaushirika, ni kwamba benki hii itakwenda kuwa suluhu kwao. Benki hii itakwenda kutatua changamoto ambazo wanazo wanaushirika. Tunatambua kwamba wanaushirika hawana changamoto na huduma za kibenki kwa maana ya kupata huduma, lakini wamekuwa na changamoto ya namna gani wanavyoweza kuhudumiwa kupitia mahitaji yao ambao wanahitaji. Kwa hapo ndo kumekuwa changamoto kwa wanaushirika. Ndio maana tukaja na hii dhana ya kuhakikisha kwamba ushirika uwe na benki yake ambayo pia hawa wanaushirika watakavyoitumia vizuri itakwenda kuwanufaisha wao, lakini pia tutakuwa na gharama nafuu za uendeshaji, kwa maana pia hata mikopo itakuwa ni yenye riba nafuu kulingana pia na mikopo ambayo wanaipata katika mabenki hayo makubwa ya kibiashara.
Naam, mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja, tupo katika viwanja vya Ipuli hapa Tabora. Na kama nilivyokuambia, kikubwa zaidi tunaangalia maadhimisho ya siku ya ushirika duniani. Imeanza tarehe 29 mwezi Juni na hatima yake itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi Julai katika viwanja hivi vya Ipuli. Yapo mengi ambayo yanafanyika, lakini leo ni siku maalum ya Benki ya Taifa ya Ushirika, benki ambayo ipo katika mchakato, na tunafahamishwa kwamba mwezi wa 8, mwezi wa 9 hapo tayari benki hii itakuwa imeanza utendaji kazi wake kama ilivyo kawaida kwa ajili ya kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Nipo na ndugu Yahaya Kiabo ambaye ni meneja mkuu benki ya ushirika Tandahimba. Nataka kuangalia pia benki sasa zinaungana hizi, benki ya ushirika Tandahimba na benki ya ushirika ya Kilimanjaro. Nini hapa ambacho tunakitarajia?
Kwanza ndugu mwandishi, ni kwamba sasa tunakwenda kuzifungua hizi taasisi mbili, kwa maana ya kwamba hapo zilipokuwa awali zilikuwa ni kama zimefungiwa. Ukiangalia sisi wote tulikuwa tuna leseni za kufanya kazi katika mkoa kwa maana ya Regional Bank. Kwa hiyo pale Tandahimba tulikuwa tunaweza kutoa huduma ndani ya mkoa wa Mtwara. Tulikuwa hatuwezi kutoka kuwafikia watu wengine, lakini pia sambamba na wenzetu wa Kilimanjaro. Lakini kuunganisha kwa taasisi hizi mbili ni sasa tunakwenda kufungua wigo wa upatikanaji wa huduma, kwa maana ya kwamba sasa mwanaushirika lakini pia na mwana Tandahimba ambaye alikuwa anatumia pengine benki yake ya Tandahimba au mwana Kilimanjaro ataweza kupata huduma zake za kibenki kokote nchini, kwa maana kwamba sasa benki itakuwa ni benki ya kitaifa ambapo huduma zitakuwa zimeenezwa nchi nzima. Tunatarajia kuwa na mawakala wengi ambao tutawasambaza katika nchi nzima, lakini pia tutaendelea pia kutumia huduma zetu zingine za mobile banking kuhakikisha kwamba wateja wetu wanaweza kupata huduma zetu muda wote na kwa wakati wowote. Asante sana.
Kwa mtu anayetutazama kwa hivi sasa, mwanaushirika ambaye yawezekana hajafika katika viwanja vya Ipuli kwa sababu zote zile, lakini mwananchi wa kawaida na wadau kutoka taasisi mbalimbali ambao wanatufuatilia live kupitia Star TV matangazo haya moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Ipuli, hebu waambie, mtu akijiunga ama akiingia kwenye benki hii ya Taifa ya Ushirika ananufaikaje?
Nikushukuru sana ndugu mwandishi. Niseme faida ni nyingi. Ukiachilia mbali ya kununua hisa na kuwa mmiliki wa benki, na kimsingi utapata nafasi pekee ya kuhudhuria mikutano yetu ya benki ambayo kimsingi tunafanya kila mwaka, lakini pia utapata nafasi ya kutoa maamuzi yako, kwa maana ya kwamba masuala yote ya kibenki utashirikishwa kwa maana ya kutoa maamuzi, lakini pia utakuwa na haki ya kuchagua, ya kuchaguliwa kama unataka kuwa mjumbe wa bodi katika benki yetu. Lakini mbali na hivyo, kubwa zaidi kwa kila mwekezaji ni kupata gawio.
Kwa hiyo tunatarajia kwa benki yetu hii kwa miaka 5 ambayo tumejiwekea, lakini ndani ya miaka 3 kuhakikisha kwamba benki hii inaanza kutoa gawio kwa wanahisa wetu, kwa maana ya kwamba watu wanahisa hawa au wanachama hawa wamewekeza ndani ya benki hizi mbili kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni matarajio yao makubwa sana kwamba ndani ya miaka hii 3 ambayo tutakwenda kuanza, tunatarajia tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya wao pia kuweza kupata gawio pia hapo baadaye. Lakini pia mbali na hivyo tuna huduma na bidhaa bora zaidi, kwa maana ya kwamba huduma ambazo tumewaandalia wanaushirika, lakini pia si wanaushirika tu, huduma zetu pia zitawahudumia hata wadau wengine, kwa maana ya kwamba wajasiriamali wadogo, wajasiriamali wakubwa na wakati wataweza kunufaika na benki hii. Si tu kwamba kwa sababu ina jina la benki ya ushirika basi itabaki tu kwa wanaushirika peke yake. Hapana, tutawafikia wadau wote ambao kulingana na mahitaji katika benki yetu. Kwa hiyo kuna hizo fursa kubwa, lakini pia tunaendelea kuwahimiza wale ambao wako katika viwanja hivi waje kuwekeza katika benki hii. Fursa ni kubwa za kuwekeza, lakini pia fursa za kibenki bado ni kubwa sana. Tulizungumza kwamba hapo awali kwamba huduma hizi za kibenki kwa Watanzania tunazungumza 20% tu ya Watanzania ndio ambao wananufaika na huduma za kibenki. Kwa hiyo bado utakuja kuona kwamba 80% ya Watanzania bado mpaka sasa hawatumii huduma za kibenki. Kwa hiyo kuna fursa kubwa, tuwakaribishe. Tunaendelea kufungua matawi. Tumekuambia tutakuwa Dodoma pale makao makuu, lakini tutakwenda Dar es Salaam, tutakwenda mikoa ya nyanda za juu kusini, kuhakikisha kwamba tu watu wote wanaifahamu benki, lakini pia watu wote wanaitumia benki. Na mimi nikuhakikishie ndugu mwandishi, tunazungumza ndani ya miaka 5 ijayo benki itakuwa ni benki kubwa sana kwa namna ambavyo tulivyojipanga.
Na wakati tukielekea ukingoni, ili tuweze kutoa nafasi sasa hapo baadaye kuweza kusikiliza kwa ufupi makala na pia tuweze kupata salamu za mkoa na kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni ndugu Gerald Mweli ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Usalama wa kile kitu ambacho wananchi wanakiweka katika benki hii upoje?
Usalama kwa maana ya kwamba uwekezaji wao uko salama. Tunachotaka kuhakikishia wanaushirika na wadau wengine wote ni kwamba benki hii ukiangalia kimuundo, ukiachilia mbali tu kuwa na wanaushirika, tuna wawekezaji pia wa kimkakati katika benki hii. Kwa hiyo usalama ni mkubwa sana. Tuna wawekezaji wa kimkakati ambao wana uzoefu mkubwa sana wa kuendesha taasisi hizi za kifedha. Kwa hiyo tunaamini tutapata na sapoti nzuri, lakini pia tutabadilishana nao uzoefu mzuri kuhakikisha kwamba benki hii inafikia malengo ambayo imewakusudia.
Sawa, wakati tukihitimisha sasa, unatoa wito gani kwa wananchi, asilimia hizi ambazo ni chache sana 20 ambao wamewekeza kwenye taasisi za kifedha ili kuweza kuwekeza na hatimaye kuweza kunufaika zaidi, unawaambia nini?
Mimi kwa ujumla tu nizungumze kuhusiana na takwimu ya 20% kwa maana ya watumiaji wa huduma za kibenki Tanzania. Niwahimize tu wananchi kwamba bado tuna fursa kubwa sana kutumia huduma hizi za kibenki. Na ndio maana utaona sisi katika mikakati yetu ambayo tumejipanga na hata kauli mbiu ya leo ambayo tunayo ni kwamba huu utakuwa ni ustawi jumuishi. Tutakuwa hatuko mbali kabisa na swala zima la financial inclusion, ikiwa ni ajenda yetu kubwa sana kuhakikisha kwamba benki inawafikia watu kule vijijini, inawafikia watu wote mijini ili kuweza kutumia huduma za kibenki.
Asante, asante. Makofi mengi na vigelegele.
Na mimi nikushukuru sana Bwana Yahaya Kiabo, meneja mkuu Benki ya Ushirika Tandahimba.
Asante sana, asante sana kwa kazi
Asante sana.
Asante sana, asante sana ndugu mwandishi.
nzuri hiyo ambayo
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji, basi tumemaliza majadiliano haya na ndugu Yahaya Kiabo ambaye ni meneja mkuu Benki ya Ushirika Tandahimba.
imefanyika. Na taarifa ninazozipata hapa kutoka kwa swali kuhusiana na hiyo documentary ambayo kila atakayejibu swali vizuri atapata shilingi 10,000.
Na kinachofuatia kwa hivi sasa tutapata salamu kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini wakati huo tukiwa tunajitahidi kuweza kukusogeza ili kuweza kupata taarifa kutoka kwa mgeni rasmi.
Kila swali moja litakuwa shilingi 10,000. Hapo maswali 25, usikose bahati hiyo. Sasa niombe nakwenda kumkaribisha mgeni wetu rasmi, lakini atakayefanya kazi hii si mwingine ni mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa, mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa ambaye ni katibu tawala msaidizi ndugu yetu Juma Kaponda. Karibu, karibu sana kwa ajili ya kutoa neno, salamu za mkoa na kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Karibu sana.
Ushirika, mjomba alisema tumeloa. Wenye ushirika si ndio nyie? Si ndio sisi? Ushirika. Mheshimiwa Mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wizara yetu ya kilimo, Daktari Hussein Mohamed Omari, viongozi wote mlioko meza kuu, lakini washirika wote mlioko hapa ndani. Ninaitwa Mwalimu Juma Jafet Kaponda, ni katibu utawala msaidizi nayeshughulikia vijana, utamaduni, michezo, mafunzo ya ufundi, lakini pia ndiye afisa elimu wa mkoa wa Tabora. Na pengine kabla sijasema na sijafanya kazi niliyopewa, kipekee naomba nimtambulishe ndugu Kaijage ambaye ametubeba kama mkoa kushirikiana nanyi kufanikisha hili zoezi, ambaye ni kaimu katibu tawala msaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji mali. Asante sana kwa kazi uliyofanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora inaendelea kuishukuru sana serikali, kushukuru sana shirikisho letu la ushirika, lakini kushukuru sana tume yetu ya ushirika na yeyote aliyeshiriki kuendelea kuteua mkoa wetu wa Tabora kwa mwenyeji kwa mara ya nne. Kwetu sisi tunaiona ni bahati kubwa na heshima kubwa kwa wanatabora. Na tunasema mgeni rasmi, hatujachoka. Tunaomba muendelee kuja, tunawatamani. Ni imani yangu kwamba mwaka 2025 mtakuwa nasi hapa tena. Panaitwa Toronto, utamu mwanzo mwisho. Hapa mchoki mtu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanatabora tunaendelea kuishukuru serikali kwa hiki ambacho kinafanyika leo, kwamba sasa ushirika unapanda ngazi na heshima kubwa, kwamba unakwenda kutuanzishia benki ya ushirika Tanzania, kwa maana benki ya ushirika ya taifa. Wanatabora ni miongoni mwa washirika wakuu na naamini wanufaika wakubwa. Tuna vyama vya ushirika visivyopungua 587. Wanachama wetu walio wengi wanafanya shughuli zao kwa mikopo kutoka mabenki mbalimbali. Na mabenki ninayozungumza kwa sehemu kubwa ni mabenki ya biashara ambao masharti yao ni ya kibiashara. Sasa unapoambiwa wanakwenda kupata benki yao ya ushirika itakayokuwa inalenga kuwakomboa wanaoshirika, tunaamini hata masharti yataangalia ngazi hiyo na kwamba ni sehemu ya wamiliki. Wanatabora tunatamani hiyo ingeanzisha hata kesho, lakini mwezi wa 9 mliosema sio mbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanatabora tunataraji wale waliotubeba kwa maana KBCL, Tandahimba, ambao wameonesha njia kwamba wanaoshirika wanaweza, basi na watumishi na watendaji wanaotarajiwa kuja kutuendeshea benki yetu, ninaamini pamoja na sifa nyingi, wanatabora tunatarajia watakuja na sifa kubwa nne. Ya kwanza, uadilifu. Wanakwenda kugusa pesa, lakini pesa za wanyonge, kwa watakuwa waadilifu ninaamini. Lakini la pili, umiliki, kwamba hii benki inayokuja sio ya watu wengine, ni ya sisi. Kwa atakayekuwa mtendaji kiongozi, wanatabora tunatarajia atamiliki na hata tamani kuona tunapata hasara. Benki yetu inaanza kwa kishindo alafu inaishia njiani. Lakini la tatu, tunaamini watakuwa wabunifu. Lakini la nne, tunatamani na tunaamini watawajibika kikamilifu kama mali yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukumbi huu ni wa kwako, jukwaa hili ni la kwako. Kwa heshima kubwa nikuombe sasa usimame useme nasi. Karibu sana, asante sana.
Dr. Hussein, Hussein, Dr. Hussein Baba, weka bendera. Dr. Hussein, Hussein, Dr. Hussein Baba.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ushirika, ushirika ni labda nianze kwa kuwapongeza kwa siku hii muhimu, siku ya ushirika. Ndugu wana ushirika, awali ya yote kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu.
Kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Tuna wenzetu wengi saa hizi kwa namna moja au nyingine hawakujumuika na sisi kutokana na sababu hii au ile, ikiwemo mgogoro wa afya. Kwa hiyo hilo ni muhimu kumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini la pili, aliyepaswa kuwa leo hapa alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, lakini kutokana na majukumu mengine akaniomba nimwakilishe hapa leo. Kwa hiyo pia akaniomba nitoe udhuru kwenu, mumuie radhi, angependa kuwa hapa lakini kutokana na mwingiliano wa majukumu imebidi tugawane, nimwakilishe hapa na yeye aweze kufanya majukumu mengine. Lakini ndugu washiriki, tunazungumzia benki tarajiwa hapa, benki yetu ya ushirika. Benki hii itaanzishwa kwa kuunganisha benki mbili kama zilivyoelezwa, kwa maana ya KCBL lakini na benki yetu ya Tandahimba kwa maana ya TCBL. Lakini pia kukamilishwa kwa 51% ya vyama vya ushirika, huku 49 kama ilivyoelezwa ikimilikiwa na watu binafsi na taasisi na makampuni. Benki tarajiwa ya ushirika imeshafikisha mtaji anzia wa kiwango vya Benki Kuu kwa ajili ya usajili na leseni. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu, mtaji wa benki zote mbili kwa pamoja, kwa maana ya KCBL na wenzetu wa TCBL, umefikia kiasi cha shilingi bilioni 18. Katika hii vyama vya ushirika mpaka sasa vinamiliki 48% na watu binafsi wanamiliki 52%, kwa maana ya hiyo vyama vya ushirika wanatakiwa kuongeza ili kuweza kuongeza hizo 3% zilizobaki ili kufikia 51% na kuwa na wanahisa wakuu katika benki yetu ya ushirika. Kwa kwenye hili kwanza nipongeze wale ambao wameweza kutusaidia kufika kwenye 48%. Lakini pamoja na kupongeza wale waliotusaidia kufika kwenye 48%, niyarudie yale maneno aliyosema mrajisi. Msimweke mrajisi kwenye hali ngumu, kwa maana hold on mpaka tufikie 51 ndio twende kwenye uzinduzi wa benki. Kwa hiyo tumsaidie mrajisi kuweza kuhakikisha sasa tunaongeza uwekezaji ili kupata hii 51% haraka. Zimetolewa rai nyingi hapa, wengine wamependekeza kabla hatujamaliza kikao hiki cha leo, hizi siku zetu ambazo tutakuwa hapa, tuhakikishe basi hizi 51% zimepatikana. Wakati napitia mabanda, kuna baadhi ya wanaushirika wana mitaji mizuri, wana fedha za kutosha. Niwaombe tu tulichukulie kwa umuhimu wake. Kwa mfano ndugu zetu wa Ngome, mnaweza mkatusaidia kuongeza. Tuna ndugu zetu wa Bandari, sio? Tuna ndugu zetu wa Ura na wengine. Tujitahidi kabla hatujamaliza hapa tu tumemsaidia mrajisi kuweza kufikia hiyo 51%. Nitoe rai vile vile kwa vyama vya ushirika kuongeza uwekezaji wao, ukiacha hao ambao nimewazungumza, lakini wote, ili benki yetu iweze kuzinduliwa mapema. Tayari serikali kupitia ofisi ya mrajisi imesajili benki ya ushirika Tanzania kwa kuunganisha benki ya ushirika Kilimanjaro KCBL na benki ya ushirika Tandahimba. Kwa sasa benki ipo kwenye hatua za mwisho za kupata leseni kutoka Benki Kuu BOT na kukamilisha ukarabati wa jengo la makao makuu pale Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Nitumie vile vile nafasi hii kuwapongeza sana bodi na management ya KCBL, TCBL, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wanaushirika kwa kufanikisha mchakato huu. Kama serikali tuko pamoja nanyi kufanikisha mchakato huu kwa kuhakikisha benki hii inazinduliwa mapema mwezi Septemba mwaka huu baada ya kupata leseni kutoka Benki Kuu. Kama alivyosema msemaji wa shirikisho, benki hii inaenda kutimiza ndoto za wanaushirika. Alisema vizuri sana hapa. Na tuna bahati, hatuanzi kwenye zero ground. Tuna KCBL na tuna TCBL. Kwa Tayari kama tulikuwa tuna hofu, tuna mahali pa kujifunza. Wote tunafahamu, imeelezwa hapa kwenye documentary KCBL ilikuwaje mpaka sasa imefikia wapi. Maana yake pia tunajibu yale aliyokuwa na wasiwasi mwakilishi wa shirikisho kwamba tusije tukarudia kwenye kufeli kama tulivyofeli awali. Kuna issue za mitaji, kuna issue za management. Tumeona namna gani KCBL wameweza kuonyesha hapa kupitia management na uwekezaji mzuri wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo tukiboro kutoka kwenye benki zetu hizi mbili, tuna nafasi kubwa sana ya kuwa na benki ya ushirika ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwetu sote. Aidha, natambua kwamba kutakuwa kuna mada mbalimbali zitakazotolewa hapa. Nitoe tu maombi kwenu kuhakikisha kwamba kutokana na mada zitakazotolewa tuzichukulie, tu concentrate, zitusaidie katika kuongeza weledi wetu, ubunifu na kufikia matarajio makubwa kwa wana ushirika. Kwa mujibu wa mada mbalimbali ambazo nimeambiwa zitawasilishwa hapa na wataalamu mbalimbali, kama zitafanyika kazi vizuri, zinaweza kusaidia benki yetu ya ushirika ikawa ni suluhisho kwa changamoto za kifedha, mitaji, na vile vile itakuwa ni suluhu kwa kuwezesha vyama vyetu vya ushirika kupata, kwa sababu kama alivyokuwa anaeleza alikuwa ni mraji nadhani, kwamba unapokuwa na benki yako tofauti unapokuwa kwenda kwenye commercial banks. Tunazungumzia issue za riba kwa sababu wewe kwenye benki hii ni sehemu ya benki. Kwa hiyo kama ni sehemu ya management ya benki, maana yake una nafasi ya kufanya maamuzi ya products gani mnazitaka kama wamiliki wa benki hiyo. Kwa hiyo nadhani kabisa kupitia mada hizi ambazo tutazipata hapa zitatusaidia kuwa wadau wazuri kuona namna gani sasa kwenye benki yetu hii tunakwenda kuhitaji au tunakwenda kutaka product za namna gani ambazo zinaweza sisi zikatusaidia kama wamiliki wa benki hii. Lakini hatuwezi kulifanya hili bila kufikia ile 51% ambayo tunaomba tuweze kuifikia. Lakini vile vile ni matarajio yetu kuwa benki ya ushirika itakuwa na nguvu ya pamoja ya wanaushirika katika kilimo biashara na ushirika katika sekta za madini, uvuvi na wafanyabiashara wakubwa na wakati. Hapa nitie msisitizo, sisi kama nchi sasa hivi kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama nchi sasa hivi inakwenda kwenye mageuzi makubwa ya kiuchumi. Kwa maana malengo ya kama nchi ikifika 2050 tuwe ni nchi ya uchumi wa juu wa kati. Ili ufike kuwa nchi ya uchumi wa juu wa kati, sekta muhimu kuliko zote ni sekta ambayo inaweza kuzalisha ajira nyingi, inaweza kuwapatia wananchi kipato, lakini inaweza kuchangia malighafi kwenye viwanda vyetu. Ukizungumzia sekta hii, hatuna ujanja wa kukimbia kilimo pamoja na ushirika. Tafsiri yake ni kwamba kama tutafanya vizuri kwenye ushirika, maana yake tuna nafasi kubwa sisi ya kutengeneza legacy ya nchi hii kufikia kwenye uchumi wa juu wa kati ifikapo mwaka 2050. Ndugu wanaushirika, mwisho nirudie kwa kushukuru tena kwa mara nyingine kwa kunipa heshima na fursa ya kuwa mgeni rasmi katika sikukuu hii ya benki ya ushirika, na nirudie kuwashukuru kwa maandalizi mazuri ya siku ya benki ya ushirika, na niwatakie vyama vyote vya ushirika kukamilisha uwekezaji wao uliosalia ule wa 3% ili kufikia ile 51% ambayo tumeizungumzia. Tunaweza tukachukua mfano wa Maregesi. Alituambia benki yenyewe imewekeza, lakini SACCOS yao imewekeza, lakini na yeye kama individual amewekeza. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka na the same spirit tunaonyesha kwamba hii 3% ambayo tunaizungumzia tunaweza kuifikia mapema. Niwatakie pia vyama vyote kama mada mbalimbali zitakavyowasilishwa kuanza kuwekeza na kufanya biashara na benki zetu hizi mbili za ushirika, ikiwemo kufungua akaunti, kupitisha miamala na malipo ya wakulima, kuwekeza kwenye akaunti za muda maalum FDR na kutumia huduma za bidhaa mbalimbali zinazotolewa na benki hizi. Aidha, niwatakie tume ya ushirika TFC kwa kushirikiana na bodi na management za benki husika kukamilisha mchakato uliosalia wa leseni na kuhakikisha benki yetu inaanza kama ilivyopangwa mwezi wa 9 mwaka huu. Mwisho kabisa nimalize na Mrisho Mpoto Alitupa kibwagizo chetu hapa, nadhani ni muhimu kuondoka nacho. CBT tumekupokea, CBT uchumi jumuishi. Asanteni sana.
Dr. Hussein, Hussein oyo, Dr. Hussein Baba.
Naam, mtazamaji wa Star TV uliokuwa kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja tukiangazia wiki ya ushirika duniani, lakini kitaifa ikiwa inafanyika katika viwanja vya Ipuli hapa mjini Tabora.
Asante. Rudia kibwagizo, rudia kibwagizo kile. Kile kibwagizo alichokitoa mwisho mheshimiwa mgeni
Na kikubwa zaidi kwa siku ya leo ni kuangalia taasisi za kifedha ama benki, na kikubwa zaidi ni siku ya benki ya ushirika Tanzania, benki ambayo ipo katika mchakato wa uanzishaji wake, na malengo ni kwamba kuanzia mwaka 2013 mpaka hivi sasa, lakini mwezi Septemba mwaka 2024 basi benki hii ambayo imetokana na nguvu za wanaushirika, lakini kuunganisha nguvu ya benki ya ushirika ya Tandahimba pamoja na benki ya ushirika ya Kilimanjaro ili iweze kufanya kazi vizuri zaidi. Mwezi wa 9 inazinduliwa rasmi na inatarajiwa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndio atakaye kuja kuzindua benki hii. Kwa niaba ya timu nzima ambayo tumekuwa nayo kuanzia mwanzo, Sande Kabaye pamoja na Blaya Moses kutoka pale ile.